Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
So first of all, I feel happy because we win away. But I want to tell you one thing. The game is not over until over, because that is the first leg. Your second leg to Dar es Salaam. So I know you have some mistakes then our players have done in the match today. So you go there to make a correction to make sure that second leg we continue to win. Inshallah, if God wish. So first of all, I feel happy because we win away. But I want to tell you one thing. The game is not over until over, because that is the first leg. Your second leg to Dar es Salaam. So I know you have some mistakes then our players have done in the match today. So you go there to make a correction to make sure that second leg we continue to win. Inshallah, if God wish. So first of all, I feel happy because we win away. But I want to tell you one thing. The game is not over until over, because that is the first leg. Your second leg to Dar es Salaam. So I know you have some mistakes then our players have done in the match today. So you go there to make a correction to make sure that second leg we continue to win. Inshallah, if God wish. So first of all, I feel happy because we win away. But I want to tell you one thing. The game is not over until over, because that is the first leg. Your second leg to Dar es Salaam. So I know you have some mistakes then our players have done in the match today. So you go there to make a correction to make sure that second leg we continue to win. Inshallah, if God wish. So first of all, I feel happy because we win away. But I want to tell you one thing. The game is not over until over, because that is the first leg. Your second leg to Dar es Salaam. So I know you have some mistakes then our players have done in the match today. So you go there to make a correction to make sure that second leg we continue to win. Inshallah, if God wish. So first of all, I feel happy because we win away. But I want to tell you one thing. The game is not over until over, because that is the first leg. Your second leg to Dar es Salaam. So I know you have some mistakes then our players have done in the match today. So you go there to make a correction to make sure that second leg we continue to win. Inshallah, if God wish. So first of all, I feel happy because we win away. But I want to tell you one thing. The game is not over until over, because that is the first leg. Your second leg to Dar es Salaam. So I know you have some mistakes then our players have done in the match today. So you go there to make a correction to make sure that second leg we continue to win. Inshallah, if God wish. So first of all, I feel happy because we win away. But I want to tell you one thing. The game is not over until over, because that is the first leg. Your second leg to Dar es Salaam. So I know you have some mistakes then our players have done in the match today. So you go there to make a correction to make sure that second leg we continue to win. Inshallah, if God wish. So first of all, I feel happy because we win away. But I want to tell you one thing. The game is not over until over, because that is the first leg. Your second leg to Dar es Salaam. So I know you have some mistakes then our players have done in the match today. So you go there to make a correction to make sure that second leg we continue to win. Inshallah, if God wish. So first of all, I feel happy because we win away. But I want to tell you one thing. The game is not over until over, because that is the first leg. Your second leg to Dar es Salaam. So I know you have some mistakes then our players have done in the match today.
So you go there to make a correction to make sure that second leg we continue to win. Inshallah, if God wish.
Nafanya tu hapa interview hapo mlipo.
Sawa. Okay. Okay bwana, kesho timu zetu zinashuka dimbani kushuka mimi sina timu.
Kabisa. Timu yako na timu yangu. Mimi mwenyewe sina timu zangu, mimi nina timu yangu vizuri.
Timu yako inashuka dimbani, lakini taifa pia linaweza kusema pia linashuka dimbani kwa maana kwa kutuma wawakilishi wake.
Ehe. Taifa halichezi bwana.
Vilabu vyake vinacheza.
Taifa lishafunga.
Simba watakuwa Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullet, Mwananchi Young Africans atakuwa dhidi Dharan katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wanasema Simba wameenda kwa pressure kubwa sana kule Malawi. Kwa hiyo kuna huenda wakapoteza hii mechi. Una nini la kusema kwa kile kilichotokea KMC na mashabiki kuandamana kwa kile kwamba kuna watu wanahisi wanaijua timu yao?
Wewe shabiki mtihani kweli kweli. Umeenda direct sana na kusema kwamba huenda Simba kesho akapoteza. Kwa nini unaamini kwamba Simba anapoteza?
Kwa kile ambacho kinaonekana kwamba wameenda na pressure kubwa sana tofauti
Pressure ipi? Nani amekwambia Simba ina pressure?
si kile ambacho kilichotokea dhidi ya KMC na mashabiki kuandamana.
Nani amesema Simba ina pressure? Nani kakwambia?
Sisi tumeona.
Kipi kilichotokea? Kwani wewe hujui mpira?
Najua.
Sasa mbona kilichotokea ni kitu cha ajabu?
Na wale walikuwa wanaandamana pia unaniambia wajui mpira.
Sidhani kama watakuwa wanauelewa zaidi ya mpira. Mashabiki pia tumetofautiana kidogo. Yeah. Kwa hiyo binafsi yangu wao waandamane, kwa kila mtu anafikiri vile ambavyo anafikiria. Mwingine anafikiri mpaka mwisho wa ukuta na anaona ameshamaliza kufikiria. Sisi wengine at least tunabidi kuvunja ukuta na kuendelea kufikiria mbele zaidi. So kama kuna mashabiki ambao wameandamana, sijui wamelalamika, sijui na nini, mimi naona hao wameanza kushangilia mpira mwaka kuanzia 2005 hivi, 2000 na ngapi. Lakini mtu ambaye unajua nini maana ya football, una understand kwamba haya ni matokeo ya mpira. Kikubwa tu ni kwamba timu haikucheza kwenye kiwango bora ambacho sisi tulikitarajia icheze. Timu imecheza chini ya kiwango. Hiyo ndio lugha sahihi ya mpira ambayo ilitakiwa itumike, kwamba tumepata matokeo ni sawa, lakini sio matokeo ya kuridhisha. Ya, tumegawana pointi. Timu tu haikucheza chini ya kiwango, imecheza chini ya kiwango. Kwa hiyo na hiyo ipo inatokea kwenye maisha. Mbona ipo automatic? Hauwezi kuwa bora kila siku kaka. Yaani ukiona unafanya jambo ukawa unasifiwa kila siku, inabidi ukae chini ujiulize unakosea wapi. Ila ukikosolewa ujue una uwezo wa kujenga hoja. Ile ni hoja ambayo imejengwa na timu ya Simba. Kwa hiyo binafsi yangu mimi, kama kuna mtu anaandamana, kama kuna mtu kuna yote analizungumza baya, is up to yeye. Binafsi yangu mimi naamini kuna ubora wa timu yangu, na naamini kilichotokea juzi ni moja kati ya matokeo ya mpira. Sina sababu yoyote ya msingi ya kuanza kumshutumu kocha aliyokuwa kwenye bench, ya kuanza kushtumu uongozi. Hiyo sio sehemu yangu. Nimelitimiza jukumu langu kama shabiki kwenda uwanjani na kusupport timu yangu. Nimepata matokeo. Kile ambacho nimekipata nimekipokea. Tuwe wengi wa kupokea na tusiwe wingi wa kulaumu. Watu wengi wanataka kupata furaha tu.